Nikuje hapa niseme eti hizo vitu zenye zilifanyika huko Migori ni vitu mzuri. They are greedish, nonsense and radical things.
Wewe bwana, stick kwa nini bwana? Wewe
Siwezi, Mr. Speaker, revenue yetu iwezi potea.
jamaa nasema nini?
Revenue yetu iwezi potea kwa mambo za ujinga. Lazima tuongee na mimi nitaongea.
Kuna vile pesa yetu itapelekwa Migori huko.
Nitaongea. Luo Nyanza hakuna development.
Gavana anaenda na choo.
Hakuna. Gavana wangu James Orengo anaenda na chopa.
Anaenda na choo.
Hiyo chopa ndio itoke kwa station.
Wanga choo. Wacha tu aseme.
Per hour ni 200,000 per hour. Walikaa huko almost half a day. Then mimi siongee. Nitaongea. Baba yangu anaumia nyumbani. Resources za nyumbani zinaibwa, zinapelekwa kwa mambo za kubafu, eti president.
Eh, hawa.
Eti hizo ndio vitu Jaluo anaweza fanya best.
Oya, sikiza oria, ngoja, wewe ngoja.
Nikikuja hapa kuongea eti ni vibaya.
Hapana.
No.
Ako sawa bwana, ako sawa.
Hakuna, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hao watu wanatumia
Ako sawa.
Ona huyo mwingine hakumkataa, alikuwa anaongea kwa Bibi
wacha tuseme, Mr. Speaker.
Yes.
Bwana huyu jamaa ako sawa bwana.
Sawa.
Do your politics. Wewe kama huwezi wapeleka mahali. Wewe uko hauna bibi, hauna bibi, wachana hii na wewe hata huna girlfriend. Wewe namba 8, hapana, tunakubali kudiscuss hiyo, kudiscuss out Bwana, hapana, usiseme vitu.
Hao wanataka sawa. Hao wanataka kutrend, wanataka kutrend.
Hapana.
We oda hapo wewe.
So Mr. Speaker, Mr. Speaker, mimi nitasema na itabaki hivyo.
Mbona Kamau ni
Maviongozi wetu kutoka Luo Nyanza lazima wa grow up, lazima wa grow up, waache kutumia resource yetu vibaya bwana.
Kweli Kamau.
Hapana, hapana, mimi nitakataza na nitasema mind yangu, nitaongea kwa sababu baba yangu ako huku nyumbani anapigwa tax.
We.
Gavana hafanyi kazi, gavana hafanyi kazi.
Boy number 8 alikuwa nani?